9 Machi 2021. Timu nzima ya Geared Consult TV ilifika Mlimani City kushuhudia tukio la tuzo za viwanda kwa wanawake wajasiriamali, yani Tanzania Women Industrial Awards 2021. Geared Consulting Engineers Limited ilishinda tuzo ya Best Engineering Company of the Year 2021 na kupokelewa na mkurugenzi mtendaji Engineer Warda Ester. Mimi ni Ezden Jumanne na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Tanzania Women Industrial Awards 2021 kwa mara ya kwanza kabisa. Tanzania Women Chamber of Commerce, hatutachoka kuwapigieni makofi. Hongera sana, hongera sana. Mwenyekiti mgeni rasmi, kwa idhini yako mama yetu, naomba uniruhusu wadhamini wetu ambao hakika
Wawakilishi wa wadhamini walipata nafasi ya kuzungumza machache juu ya nini mchango wao katika kuinua wanawake na harakati zao.
Mimi mwenyewe nimeshiriki katika kuangalia mambo yenu, shughuli zenu mbalimbali. Nimekuja pale viwanja vya Posta, nilikuja na nikafikiri na hela nyingi kama 300,000 hivi, lakini katika dakika 10 ilikuwa imeisha. Jinsi ambavyo vitu vilikuwa vizuri vinavutia, nikatamani nikope, nikaambiwa walikuwa wakopeshi. Lakini kwa kweli kina mama, naomba tujipigie makofi, kazi yenu ni nzuri ya kuvutia, ni vitu vingi sana mpaka nyumbani wamevipenda pia. Na jaribu tu kufikiria maisha duniani hapa angekuwaje bila kuwa na kina mama. Angekuwa magumu eh? Yangekuwa magumu sana, kwa sababu kina mama ndio waliotuzaa sisi sote, akina mama ndio wanaotulea kila siku, akina mama ndio washauri wetu wa mambo mbalimbali, akina mama ni wachapakazi. Anaweza kuwa anashika mtoto huku, mara anasonga ugali huku, anapika mboga huku, anamhudumia baba huku. Mama huyo mmoja, kweli mama anashangaza sana uwezo aliokuwa nao. Lakini sisi kama sekta binafsi, kama TPSF, tunaona kina mama katika jicho la tofauti kabisa. Tukubaliane kwamba uchumi wa Tanzania, asilimia 35 ya pato la taifa inatokana na biashara ndogo ndogo na za kati. Na niwaambie ukweli ni kwamba biashara hizi nyingi zinasimamiwa na akina mama. Na kama utataka kutengeneza sera ya maendeleo, kwa maana sera ambayo ni endelevu, sera ambayo inajenga uchumi, uchumi ambao ni endelevu, basi muangalie mwanamama kwa jicho la makini sana, na tumsapoti mama aweze kuendelea kujenga viwanda, aweze kuendelea kuanzisha biashara, aweze kuendelea kukuza biashara, ili tujenge ajira kwa pamoja na tujenge uchumi wa nchi yetu ambao ni imara kwa pamoja. Kwa hiyo naomba tuwapigie makofi sana kina mama.
Mambo, mpango, mpango. Sisi tunaposema wakina mama tunasema ni mpango mzima, na kwetu sisi CRDB ni benki inayoangalia wakina mama kwa jicho la ziada. Nakumbuka mwaka juzi na mwaka jana tulikuwa na mama yangu mwenyekiti wa TWCC Mama Sila, tukiwa tunaanzisha mpango kwa ajili ya kusaidia wanawake. Tulikuwa tunatoa mikopo katika benki ya CRDB kwa asilimia 23 mpaka 22. Lakini hapa sasa tunavyoongea, wakina mama wakija benki ya CRDB mnaruhusiwa kukopa kwa asilimia 14. Na kazi yetu sisi ni kuhakikisha wakina mama mnaingia kwenye viwanda, na pale mnapokwama sisi benki yenu ndo tunaingia kati na tunaanza kuhangaika na nyinyi ili kuwawezesha kutoka pale mlipo na tuweze kufika mbali katika uchumi wa kati kama Mheshimiwa Rais alivyotuwezesha Tanzania kuingia kwenye uchumi wa kati.
Kwa majina naitwa Abela Tarimo, ni mkuu wa idara huduma kwa wateja, nasimamia usawa wa jinsia pale benki ya NMB. Kwa leo nimekuja hapa kwa hii kofia yangu ya pili. Unapomnyanyua mwanamke unainyanyua jamii, na katika kujenga taifa letu lazima tuanze na kina mama, ili wao wakinyanyuka watanyanyua familia zetu na watanyanyua jamii. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye haya mafunzo ya biashara ambayo tunawakutanisha wateja wetu wanaofanya biashara mbalimbali wafanye networking, Lakini vile vile tunawafundisha kuhusu kodi, kuhusu kuweka rekodi za biashara na mambo mengine, na kuwawezesha vile vile kuweza kupata nafasi ya kukopa. Kwa sisi benki yenu pendwa tuko tayari kuwahudumia katika matawi yetu, katika huduma zetu mbalimbali. Kwa hiyo niseme karibuni sana.
Kulifanyika panel discussion au mjadala juu ya kuhamasisha kina mama kufanya uwekezaji wenye tija ili kumiliki biashara endelevu, kujiajiri, kutoa ajira na kupata kipato endelevu.
Ila namshukuru Mungu mpaka sasa vyote hivyo viko tayari. Nina miaka 3 ninauza biashara nje, nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa wiki nauza gari moja la tani 17 kwenda Kenya. Kwa mwezi nauza gari 4 za tani 17. Kwa mwezi naingiza ndani zaidi ya shilingi milioni 100 kwa mwezi.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba sisi TPSF tutaendelea kuwapigania, tutaendelea kuwaongelea katika forum mbalimbali, lakini hasa katika forum za kiserikali, ili kuona kwamba kama kuna mkwamo wa aina yoyote, kama kuna masuala ya kisera, masuala ya kisheria ambayo yanaweza yakarekebishwa ili mama aweze kupata urahisi wa kufanya biashara, apate urahisi wa kuwekeza, apate urahisi wa kukua, basi TPSF ndio mahala pa kuja kuongea. Kwa hiyo niwaahidi kwamba sisi na nyie tuko pamoja, pamoja, pamoja daima, kuhakikisha kwamba kina mama wanasonga mbele, wanakuwa vizuri na wanaendelea kuwa wazalishaji na waajiri wakubwa katika taifa letu. Asante sana.
Of course watu wengi huwa nikijitambulisha nikiwaambia mimi ni mkulima, huwa wananiangalia mara mbili, kwa sababu tuna picha ya mkulima wa Kitanzania hasa mwanamke ambayo tumeijenga vichwani kwetu. Na mara nyingi huwa tunafikiria ni mama ambaye umri wake umeenda kidogo, yuko kijijini, hajapendeza muonekano wake, labda anatembelea ndala zimechoka sana. Wengine tunafikiria anatumia jembe la mkono. Kwa hiyo ukiwa wewe labda binti wa miaka 30 unamwambia mtu mimi ninafanya kilimo, anajiuliza mara mbili, kwa nini kilimo? Kwa nini umeamua kuingia kwenye kilimo? Lakini mimi naamini kilimo ni biashara kama biashara nyingine yoyote, na kitu chochote kile ambacho utaamua kuweka nguvu zako, utakachoamua kuweka akili yako, una uwezo wa kukitoa chini na kukipeleka juu sana. Kwa ni ile unaamua tu kwamba nitafanya kadri ya uwezo wangu, kama ni kukesha, wakati mwingine unakesha, unaenda ile extraordinary. Kwa hiyo vitu vitatu: timu nzuri, ufate systems, lakini kitu kingine ndio hiyo, ukubali kujituma. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Hadija. Kujituma ndio msingi wa mafanikio.
Baada ya kusikiliza mjadala toka kwa wajasiriamali wenye uthubutu na kufanya yanayoonekana, tulipata nafasi ya kuwasikiliza wanawake wengine wenye nguvu zaidi wanaofanya mambo makubwa zaidi. Wakati huu ikifunguliwa na Maida Waziri ambaye ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania, VOWET.
Adui wa mwanamke sio mwanamke, adui wa mwanamke ni umaskini. Kwa hiyo kwa sababu tuna nia moja ya kupambana kwa pamoja kuhakikisha tuna empower wanawake, tunashirikiana. Na jambo hili ni vyema tukashirikiana katika vyama vyote vya wanawake ili tuwe na nguvu ya kusemea wanawake katika taasisi au katika vyombo vya kisheria au katika vyombo vya serikali. Kwa hiyo ujumbe wangu leo kwenu kwamba sisi wanawake kwanza tujitathmini sisi wenyewe. Kila mmoja ajitathmini yeye mwenyewe, ajue mhamasishaji wa kwanza katika maisha yake ni yeye mwenyewe kwanza. Na akiamua kutaka kufika kwenye malengo yake, basi ni yeye mwenyewe na dhamira yake iliyomo ndani yake ndio inaweza kumfikisha kwenye malengo yake. Sio chama, sio kiongozi, wala sio mtu yoyote. Ni wewe mwenyewe na dhamira yako iliyokuwepo ndani yako. Mimi nimesimama hapa ni binti wa miaka 50. Nina watoto watatu na sikubali kuzeeka. Lakini ukinikuta kule site naendesha grader, naendesha lile kalaninga, utashangaa, utasema kwamba ndio huyu ninayemfahamu. Watu nafikiri wanaweza kuniona hapa nina sugu mikononi na ni mimi mzuri tu, hata mume wangu lakini nikimshika anasema yuko soft sana mama.
Kwa hiyo nataka kuwaambia kwamba leo ni mkandarasi, najenga majengo na barabara, na ninajivunia kuwa mwanamke jasiri kwa sababu nimefanya vitu ambavyo vinaonekana. Nimeingia kwenye historia isiyosahaulika Afrika kufanya vitu zaidi ya kawaida na kwa utofauti. Nimekuwa mjasiriamali bora katika nchi zote za East Africa ndani ya miaka 7, hakuna Mtanzania ambaye ameweza kuingia. Lakini pia nimekuwa mjasiriamali bora namba 2 mwaka juzi, Mheshimiwa Majaliwa amenipa tuzo ya kuwa mjasiriamali bora namba 2 Tanzania. Lakini safari yangu ilipoanza huko nyuma, nimekuwa mkandarasi bora mwanamke Tanzania nzima. Mheshimiwa Kikwete amenipa tuzo ya kuwa mkandarasi bora mwanamke Tanzania. Kwa hiyo nataka kuwaambia kwamba wanawake ni lazima tujifunze kuthubutu, tupambane, twende front. Hizi kazi ambazo mimi ninazifanya ni kazi ngumu sana ambazo zimetawaliwa na wanaume. Lakini leo nitakapoingia popote kuzungumza ukandarasi au tunapoingia kupambana kuhusu tenda za ukandarasi, wanaume wanatambua na wanasema mwanamke wa shoka yumo ndani. Kila mwanamke akitaka kuwa na financial freedom, financial health na financial fitness, hiyo ni ngao kubwa sana ya mwanamke kutokunyanyasika. Mimi naomba nishukuru sana, asanteni. Haya ndio nilitaka kuyazungumza kwenu. Naomba mjiamini, mthubutu, msikubali kurudi nyuma. Simamia unachokiamini na Mungu atakubariki sana.
Wow. Bi Maida Waziri, naomba makofi mengi sana kwa ajili yake. Thank you so much. Naomba tumpigie makofi. Huyu ni jembe, huyu ni mwanamke jasiri, huyu ni superwoman, huyu ni mwanamke wa shoka, huyu ni malkia wa nguvu. Yani yote tu, yote tu.
Ukafika wakati wa kupata neno kutoka kwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira.
Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tunakutana siku ya leo katika tuzo za viwanda kwa wanawake waliofanya vizuri katika viwanda na biashara. Na niwashukuru sana mwenyekiti pamoja na bodi kwa kuniona kwamba nafaa kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Nilitakiwa kuwa Dodoma jioni hii, na mimi bwana, hata kama sio waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, linapokuja suala la usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake, siku zote nitatoa kipaumbele, kwa sababu ni jambo ambalo nimekuwa nikilifanya kabla sijaingia serikalini, lakini ni jambo ambalo nalipenda, lakini ni muumini wa kwamba maendeleo ya kweli ya Watanzania yataletwa endapo tutakuwa na ushiriki sawa wa wanawake na wanaume katika nyanja zote za kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Kwa nashukuru sana kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi, lakini niseme wengi mnastahili kupata tuzo hizi, kwa sababu mwanamke yoyote anayefanya ujasiriamali ni mwanamke mpambanaji. Kwa hiyo lakini hatutaweza kutoa tuzo kwa kila mtu. Kwa hiyo wale wachache watakuwa wawakilishi wetu, lakini naamini pia watatoa motisha kwa sisi ambao tuko hapa, lakini kwa sisi ambao hatuko hapa kufanya vizuri zaidi katika shughuli zetu. Lakini niendelee kuhakikishia nikiwa ni mjumbe wa baraza la mawaziri, pia serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli itaendelea kuchukua hatua mahususi na za maksudi kwa ajili ya kuweka mazingira wezeshi kwa wanawake wanaofanya biashara au wanaowekeza katika masuala ya viwanda, uwekezaji wao uweze kuwa mkubwa na wenye tija katika kuchangia pato la taifa. Tumemsikia kaka Francis Nanai akisema, na ndiyo takwimu rasmi, 35% ya pato la taifa, asilimia 35 linachangiwa na shughuli za ujasiriamali au uwekezaji katika shughuli ndogo ndogo pamoja na zakati. Lakini pia ni ajira nyingi ambazo zinatolewa kutokana na ujasiriamali. Na 60%, takwimu zinaonyesha zaidi ya asilimia 60 ya wajasiriamali wadogo Tanzania ni wanawake. Kwa hiyo tunapozungumzia mchango wa wajasiriamali wadogo Tanzania, tunazungumzia ni mchango wa wanawake. Hongereni sana kina mama Malkia wa Nguvu.
Pia mgeni rasmi alizindua kitabu maalum kiitwacho Tanzania Inspire and Impact Women.
Nafurahi kusema kwamba nimezindua rasmi Tanzania Inspire and Impact Women Book Launch. Nimezindua rasmi Tanzania Inspire and Impact Women Book. Kwa hiyo leo tarehe 9 Machi 2021, ninaamini kitabu hiki kitakuwa chachu ya kutoa hamasa, mwamko, elimu kwa wanawake katika masuala ya biashara na uwekezaji. Hongereni sana Tanzania Women Chamber of Commerce.
Vikatoka vyeti vya heshima kwa ajili ya wadhamini, yani appreciation certificates. Na hatimaye tuzo za viwanda kwa wanawake wajasiriamali Tanzania zikatolewa. Mwisho kabisa tupate salamu za ushindi toka kwa mkurugenzi mtendaji wa Geared Consulting Engineers Limited, Engineer Warda Ester Mashmark, aliyepokea tuzo ya Best Engineering Company of the Year 2021 kwa niaba ya kampuni ya Geared Consulting Engineers Limited.
Kwa majina naitwa Engineer Warda Ester Mashmark, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Geared Consulting Engineers Limited, ambao ni wahandisi washauri wa katika tasnia ya umeme, ICT na mechanical. Nashukuru sana, leo kumeandaliwa tukio muhimu sana hapa maeneo ya Mlimani City. Hizi zilikuwa ni awards ambazo zimeandaliwa na Tanzania Women Chamber of Commerce, kwa kifupi TWCC. Hizi awards zilikuwa ni za Tanzania Women in Industry 2021 na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Geared imefanikiwa kuibuka kidedea na kupata tuzo katika sekta ya Best Engineering Company of the Year kama unavyoona. Tunashukuru Mungu kwamba tumeibuka kidedea. Nashukuru sana wafanyakazi wote wa Geared, timu nzima kwa pamoja tumefanikisha hili. Hii tuzo ni ya kwetu na inatupa hamasa ya kuendelea kufanya vizuri zaidi, na tunashukuru wateja wetu wote ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kuanzia taasisi binafsi mpaka za umma, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanikiwa.
Na tunaahidi kuboresha zaidi na zaidi ili kuitendea tuzo hii, na tutazidi kuendelea kushirikiana vizuri. Mnakaribishwa sana kufanya kazi na sisi na ili tuwaonyeshe kwamba tuzo hii inamaanisha. Karibuni sana.